Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladhi balagha al-asna al-matalib wal ma'arib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladhi ballaghtahu ala ahli al-mashariq wal magharib. Allahumma salli wa sallim ala ismihi fil asma'. Allahumma salli wa sallim ala jasadihi fil ajsad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo kwenye darasa letu tutazungumzia kuhusu fadhila ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kumsalia Mtume kuna nafasi gani katika Uislamu? Kuna fadhila gani katika Uislamu kwenye dini yako na dunia yako na akhera yako? Kumsalia Mtume wapata nini? Kwanza, jambo la kwanza, fahamuni Waislamu kwamba kumsalia Mtume ni jambo ambalo liko Qur'ani, ni maamrisho ya Allah inayokuja kutoka kwenye Qur'ani. Anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu wa milele katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu pamoja na malaika zake wamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema hakika yeye Allah pamoja na malaika zake wamsalia Mtume, alafu anawaita waaminifu wote, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mlioamini, sallu alayhi, msalieni yeye Mtume, wasallimu taslima, na mpelekeeni salamu nzuri. Kwa hiyo kumsalia Mtume na kumsalimia Mtume ni wajibu kwa Muislamu, na wajibu wenyewe asili yake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asema inna, ahakikisha kwamba hakika yeye yusalluna, yeye pamoja na malaika zake wanamsalia Mtume. Inatumika wakati wa sasa wenye kuendelea, yani dawaman, wanadumu Mwenyezi Mungu na malaika zake kwenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa kwanza kumsalia Mtume ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu baada yake wamsalia malaika zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ndiyo tuamriwa sisi waaminifu kumsalia Mtume. Kwetu sisi ni wajibu, ni amri kumsalia huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Hilo jambo hili laweza likawa gumu kueleweka kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kwanza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuna maana gani kule kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kwanza kumsalia Mtume Muhammad? Huku kumsalia Mtume ambako kuna daraja kubwa sana kunatakiwa kufahamika na Muislamu. Ujue nini maana ya kumsalia Mtume ili uweze kutumia daraja hizi vizuri. Kwa sababu ilipoteremka aya hiyo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hata masahaba kidogo imekuwa ni geni kwao. Faqalu, baadhi yao wakasema, hadha salamu alayka qad alamnahu, ewe Mtume, kukusalimia tunajua sisi. Fakaifa nusalli alayka, basi tutakusaliaje wewe Mtume? Twajua sisi namna ya kukusalimia. Assalamu alayka ya Rasulullah. Masahaba walikuwa wanamsalimia Mtume kabla kuteremka aya hii, masahaba walikuwa wanamsalimia Mtume, lakini walikuwa hawamsalii Mtume. Sasa ilipoteremka aya, walimwambia hadha salamu alayka qad alamnahu, tunajua namna ya kukusalimia ewe Mtume Muhammadin, fakaifa sala, basi tutakuswaliaje ewe Mtume? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume akawaambia, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ewe Allah Msalie Muhammadin na watu wa nyumbani kwake Muhammadin, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kama ulivyomsalia Ibrahim na watu wa nyumbani kwake Ibrahim, fil alamin, katika walimwengu. Yani Mtume kuwafundisha masahaba swala ya kumsalia, kawafundisha salatu Ibrahimia. Sasa huku kumsalia Mtume hii salatu Ibrahimia, huku kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kuna maana yake. Kuna maana yake ambayo wanazuoni wa tafsiri na hadithi wametuzungumzia. Ya Mtume Muhammad. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari asema, qala Abu Aliya, kwamba Imam Abu Aliya akasema salatullahi thanauhu alayhi inda al-malaika. Mwenyezi Mungu kumsalia mtume maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu yuwamsifu mtume mbele ya malaika zake. Hayo Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye kudumu kwenye kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mbele ya malaika. Wa salatul malaikatu dua, na swala ya malaika ni dua. Maana ya kwamba malaika nao wadumu kumsalia mtume ni kwamba malaika wadumu kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu humsifu mtume mbele ya malaika, malaika humwombea mtume dua mbele ya Mwenyezi Mungu. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na sahaba mkubwa binamu ya mtume Ibn Abbas, Mungu awe radhi kwake yeye na baba yake, anasema yusalluna ala nabi, kwamba kitendo hiki cha Mwenyezi Mungu pamoja na malaika zake kumsalia mtume, yaani yubarikuna alaihi, ina maana ya kwamba wanambariki mtume. Yaani hapo Allah anaposema kwamba yeye na malaika wanamsalia mtume, maana yake ni kwamba wanambariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waqala al-Imamu at-Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi asema waruwiya an Sufyan ath-Thawri wa ghairi wahid min ahli al-ilm qalu, imepokewa kutoka kwa Sufyan ath-Thawri na kwa wengi katika wanazuoni kusema ya kwamba as-salatu llahi rahma, swala ya Mwenyezi Mungu ni rahma. Kwa hiyo kule kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuwamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu yuwamrehemu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na ndio maana tukisema sallallahu alayhi wasallama kwa Kiswahili tutasema rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwani Mwenyezi Mungu kumswalia mja wake ni kumrehemu. Wa salatu almalaikatu alistighfar, na sala ya malaika ni kufanya istighfar. Kwa hiyo hapo tunaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na malaika zake wanamswalia mtume, kuna maana ya kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na malaika zake wanamsukumia mtume baraka na rehma na amani na salama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mlioamini, sallu alaihi, Mungu anakulazimisheni mumswalie na ninyi mtume, wasallimu, na mumsalimieni mtume, tasliman, kwa salamu ya amani. Aya hii inapeleka kutuelezea Waislamu kwamba kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kwanza ni wajibu kwa kila Muislamu. Ukiacha kumsalia mtume unafanya dhambi, na ukimsalia mtume unapata thawabu ya faradhi kama mtu aliyepata thawabu ya faradhi nyingine yoyote. Na kumsalia mtume hakutosheleze kwamba ni wajibu kwako tu, lakini ni wajibu yenye fadhila kubwa sana. Fadhila yake tukaieleza hatuwezi kuimaliza kwenye video moja. Rawa al-Imamu Ahmad bin Hanbali wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban an Fadalata bin Ubaida, wamepokea hadithi maimamu Ahmad bin Hanbali na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Khuzaima na Ibn Maja na Ibn Hibban katika vitabu vyao hadithi iliyokuja kutoka kwa Fadalatu bin Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, ambaye amesema sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume amewahi kumsikia kijana yad'u fi salatihi, anayeomba dua kwenye swala yake, lam yumajidillah, wala huku hakumsifu Mwenyezi Mungu.
Walam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wala hakumsalia Mtume Muhammad juu yake rehma na amani. Faqala Rasulullah ajalun hadha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema hii ni haraka. Thumma daahu, Mtume akamuita. Faqala lahu wa lighairihi, akamwambia yule kijana na kuwaambia wengine wote, idha salla ahadukum, hapo anaposwali mmoja wenu, idha salla ahadukum, anaposwali mmoja wenu, faliyabda'u bitahmidillah, basi aanze kwenye kumhimidi, kwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu. Swala yako ama dua yako yoyote unapoiomba wewe, basi anza kumsifu Mwenyezi Mungu ama kumhimidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtukuza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma liyusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma liyad'u bima shaa, kisha ndiyo sasa ajiombee kile anachokitaka yeye. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. Muislamu kwa kuomba dua, kwa kusali, watakiwa kwanza kabla ya kujiombea wewe, kwanza kumsukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru na kumhimidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa wewe kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, alafu kwa mwisho ndo uiombee nafsi yako wewe mwenyewe lile unalolitaka, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Hii ni nafasi ya juu sana, ni fadhila kubwa iliyonayo salatu ala nabi. Wajaa fi tafsiri Saadi, na imekuja katika tafsiri Saadi, Al-Imam Saadi asema katika kitabu chake cha tafsiri kwamba walidhalik, na kutokana na haya, ittafaqa fuqahau al-umma ala anna wajib ala kulli mu'min an yusalli ala nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ajili ya jambo hili ama kwa ajili ya hadithi hii na aya hiyo iliyotangulia mwanzo, wamekubaliana waimamu wote, mafakihi wote wa ummati Muhammad kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waqala Shafi'i, na al-Imamu Shafi'i rahimahullah asema, wa Ishaq wa Muhammad bin al-Mawazi wa Abu Bakar bin al-Arabi min al-Malikiyya anna salatu ala nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam faradun fi salah, kwamba maimamu hawa al-Imamu Shafi'i na hawa maimamu wakubwa watatu katika madhehebu ya Imamu Maliki wanasema kwamba kumsalia Mtume ni faradhi katika sala. Faman tarakaha batalat salatuhu, na yule atakayeacha kumsalia Mtume katika sala yake, sala yake itakuwa inabatilika, inavunjika sala yake, hana sala. Waqala Ishaq, al-Imamu Ishaq asema walau kana nasiyan, na hata kama kule kuiacha salatu ala nabi katika sala ilikuwa ni kwa kusahau. Yaani unaswali wewe katika sala yako ukasahau kumsalia Mtume Muhammad, fahamu huna sala. Huu ni ukubwa wa salatu ala nabi, kitendo ambacho ama ibada ambayo aianzisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha malaika zake, alafu akatuamuru sisi. Wewe unaiachaje? Ukaiacha huna sala. Walihadha, na kwa sababu hii, wujiba salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ala man jara dhikruhu indahu, inawajibika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kila yule ambaye inatajwa jina lake pembeni yake. Yani akatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu kwako wewe kumsalia. Usipomsalia unapata dhambi. Wakadhalik fi iftitahi kutub wa rasail wa inda dua, na vile vile unalazimika kumsalia Mtume pale unapoanza kitabu chako. Yani mtu anapoandika, anapotunga maneno yake kitabu, warasail ama waraka wowote, barua yoyote, analazimika kumsalia Mtume. Wa inda dua, na hapo anapoomba dua unalazimika, ni wajibu kwako kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Wa inda samai al-adhan wa inda intihai al-muadhdhin, Na unalazimika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hapo unapoisikia adhana, adhani inapotolewa watakiwa pia kumsalia Mtume kila anapotajwa katika adhana, na unalazimishwa kumsalia Mtume inapomalizika pia adhana. Kwenye dua ya adhana ni kwako wewe kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Wa inda dukhuli almasjid, na hapo unapoingia katika msikiti, dua tu ya kuingia msikitini, waweka mguu wako wa kuume, unalazimishwa kumsalia Mtume Muhammad, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapo ni unalazimishwa. Hii ni wajibu kwa Muislamu kufanya jambo hili kila anapoingia kwenye msikiti, lazima kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa fi tashahudi al-akhir fi salah, na katika tashahudi ya mwisho kwenye sala, baada ya kusoma tahiyat na kufanya shahada, unalazimika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ndiyo swala yako itakubalika. Hii inaonesha fasi kubwa sana, cheo kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia swalatu ala nabi. Kumswalia Mtume kuna fadhila kubwa sana, mpaka amekufanya kuwa faradhi katika mambo chungu nzima, mambo muhimu yote hayakubaliki isipokuwa umemswalia mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na wanazuoni wamezidisha. Al-Imamu Nawawi, faqihi mkubwa sana wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, katika sharhu yake ya Sahihi Muslim anasema kwenye mukaddama ya kwamba yustahabu likulli katibi alhadith, inapendeza kwa kila yule ambaye anaandika hadithi, an yaktubu inda dhikri nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama bikamaliha. Inapendeza kwa kila yule ambaye anaandika hadithi aandike sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kila hapo anapoiandika jina ya Bwana Mtume kwenye hadithi yake, na iandikwe kwa urefu wake. Huu ni mtazamo wa Imamu Nawawi. Asema Nawawi, la ramizana alaiha wala muktasiran ba'dha, isiandikwe kwa ufupi ama kwa kukatwa. Kama hivyo baadhi yetu, hata mimi naandika SAW Mtume Muhammad SAW kuliko kuandika sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nawawi yeye kwa heshima aliyoipatia salatu ala nabi amependeleza, anasema yustahabu, inapendeza uandike yote kwa urefu wake bila kuikata wala kuifupisha, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kwa sababu ya sifa iliyonayo salatu ala nabi. Imamu Nawawi amependekeza iwe kiasi namna hii. Heshima hii kubwa ambayo Mtume, heshima hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu na malaika zake na mtumi wake na maimamu wamepatia salatu ala nabi, ni kwa sababu ya fadhila kubwa sana ambayo salatu ala nabi inayo kwa wale wenye kufanya salatu ala nabi. Waheshimiwa watukufu wa Islam, na kuambieni kwamba salatu ala nabi ina fadhila kubwa sana kwa yule mwenye kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jaa fil hadith rawahu al-Imam an-Nasa'i, inakuja katika hadith ambayo imepokelewa na al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sunan an-Nasa'i, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani amesema, man salla alayya min ummati, man salla alayya min ummati salatan mukhlisan min qalbihi, yeyote atakayenisalia katika umma wangu swala moja ikitoka kwenye ikhlasi ya moyo wake, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu yuwamsalia kwa ajili ya hiyo swala moja swala 10. Yani wewe kwa ikhlasi na khushu'i na khudu'i ukasema tu sallallahu ala Muhammadin, basi ikiwa jina lako ni Hamza, Mwenyezi Mungu anasema usalli ala Hamza, usalli ala Hamza, usalli ala Hamza mara 10. Allahu akbar. Warafa'ahu biha 10 darajat, na kwa ajili ya hiyo swala moja unayomsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, Mwenyezi Mungu yuwakupandisha daraja 10. Allahu akbar.
Yani wewe ukisema tu sallallahu alayhi wasallama, anapotajwa mtumi unapandishwa daraja 10. Wakataba lahu biha 10 hasanat, na yuandikiwa thawabu ya mema 10. Yaani unapomsalia mtume mara moja wapata thawabu ya kwamba mtu amefanya mambo mema 10. Wa muha anhu 10 sayiat, na yuwafutiwa yeye makosa 10 kwa kumsalia mtume mara moja. Hebu uoneni ukubwa wa salatu ala nabi. Ukamsalia mtume mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakusalia wewe mara 10. Kwanza hapa Waislamu nataka tutambue jambo limoja. Ibada zote utakazozifanya wewe wazifanya kwa ajili ya Allah na nafsi yako, na walipiwa na Mwenyezi Mungu thawabu ya kufanya ibada hiyo. We swali, Allah anakulipa thawabu ya swala yako. Hiji, Allah anakulipa thawabu ya hija yako. Swaumu, Allah anakulipa thawabu ya saumu yako. Pigana jihadi hata ufe shahidi, Allah anakulipa thawabu ya kila jitihada uliyoifanya wewe. Lakini ukamsalia mtumi, Allah anakulipa thawabu ya kumsalia mtumi, lakini na anazidisha na anakusalia na wewe. Ukahiji, Allah hakuhijie. Ukatoa zaka, Allah hakutolei zaka. Ukaswaumu Ramadhani, Allah hakusaumie Ramadhani. Ibada yote utakayoifanya malipo yake ni kwamba Allah anakulipa thawabu zake. Lakini salatu ala nabi unapoifanya wewe, kwanza, jambo la kwanza, Allah anakuswalia wewe tena mara 10 zaidi ya hivyo ulivyomswalia Mtume Muhammad. Kuna ubora gani sawa na kuswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani malipo ya kwanza ya salatu ala nabi ni kuswaliwa kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumswalia mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Afaidika nani? Mtume ama wewe? Wewe kule kusema tu sallallahu alayhi wasallama, Mungu rehma na amani mpe mtume, Mwenyezi Mungu anakupa wewe rehma na amani mara 10. Allahu Akbar. Afaidika nani? Kwani mtume kaishasamehewa madhambi yake aliyoyafanya kabla ya utume na ya baadaye. Hahitaji kwako rehma. Mtume yeye mwenyewe ni rehma kwetu, hahitaji kwetu rehma. Kwa hiyo tunapomsalia yeye twajisalia sisi, kwa sababu kule kumsalia mtume twapewa sisi rehma mara 10, twapandishwa daraja 10, twaandikiwa mema 10 na tofautiwa madhambi 10. Kwa hiyo kwa salatu ala nabi peke yake kunaleta fadhila hizi kubwa sana Waislamu, ambazo si za mchezo. Na katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, mjumbe wa Allah mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sallu alayya fa innaha zakatun lakum, niswalieni mimi, hakika kule kuniswalia kwenu ni takaso, ni zaka yenu nyinyi. Yani kumswalia mtumi ni zaka, ni kutakasa nafsi zetu. Kwa hiyo mtumi anatutaka tuwe katika wale wanaomswalia, kwa sababu tunapomswalia yeye sisi tunatakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa kama tumetoa zaka. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu alivyowaumba binadamu, si wote ndio wana uwezo wa kutoa zaka. Lakini ikiwa wewe huna uwezo wa kitajiri wa kutoa zaka, huku kuna swala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ambayo kwako ni zaka. Oneni utukufu, ukubwa, fadhila, sifa, ubora, nafasi ya juu ya salatu ala nabi. Warawa al-Imamu at-Tirmidhi, na al-Imamu Tirmidhi amepokea hadithi nyingine anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume juu yake rehma na amani, ambaye amesema inna awla nnasi bi yawma alqiyama aktharahum salata alayya, hakika watu wa mwanzo, watu wa mbele, watu ya fasi ya kwanza kwangu mimi siku ya kiyama ni hao wanaonizidishia kunisalia. Yani Waislamu watapata shafaa ya Bwana Mtume kweli, lakini watakaokuwa wa mwanzo kupata shafaa yake Mtume, watakaokuwa karibu na ile shafaa ya Bwana Mtume ni hao waliozidisha kumsalia Mtume, waliokithirisha kumsalia Mtume. Hapo ndipo pia inakuja, si kwamba kumsalia Mtume ni kumsalia mara moja, wewe sema tu sallallahu alaihi wasallam umemaliza. Hapana, Bali zidisha, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kule kukithirisha kuna kupelekea wewe uwe miongoni mwa wale watakaokuwa wa mwanzo kupata shafaa yake siku ya Kiyama. Hapa kinakuja kisa kizuri alichokieleza al-Imamu Sufyan ath-Thauri, ambaye mwanazuoni mkubwa huyu anasema, raaitu rajulan fil badiya la yarfa'u qadaman wala yad'u ukhra illa wa huwa yusalli ala nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema nimewahi kukutana na kijana kwenye kijiji ambaye alikuwa akitembea hawezi kunyanyua mguu wake na kuweka mwingine chini isipokuwa yeye yuwamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faqultu ya hadha, nikamwambia wewe, qad tarakta at-tasbih والتهليل وأقبلت بالصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، هل عندك من هذا الشيء؟ Umeacha tasbihi zote, umeacha kufanya tahlili na takbir, wewe umeshikamana tu na kumswalia Mtume, una hoja yoyote kuhusu jambo hili? Faqal, akamwambia man anta, wewe ni nani? Kijana huyo akamuuliza Sufyan ath-Thauri, man anta, akamuuliza wewe ni nani? Qultu, Sufyan Thauri anasema nikamwambia ana Sufyan ath-Thauri, mimi ni Sufyan Thauri. Faqal, yule kijana akamwambia laula anta gharibun fi ahli zamanik ma kashaftu an hali, ungekuwa wewe si mtu mgeni ama kinyume na watu tunaoishi nao zama hizi, nisingekuambia hali yangu. Yani kijana alikuwa analinda siri yake kwa watu, kwa awami nas, kwa watu wa kawaida, lakini kwa kule kumwona Sufyan ath-Thauri ni mtu tofauti, ni mtu mgeni kidogo, ni mtu mwenye heshima, mwenye aezi, mwenye ustaarabu kuliko watu wengine wa nyakati yao, ndiyo maana atakumwelezea siri yake. Akamwambia wala atla'tuka sirri, wala nisingekufunulia siri yangu. Thumma qal, kisha akasema kharajtu ana wa walidi hajjain, nimeondoka mimi pamoja na mzazi wangu tukienda hija ila baitillahi alharam, kwenda Maka kufanya hija kwenye nyumba ya Allah iliyotukufu. Hatta kunna fi ba'd almanazil marida walidi, hata tulipokuwa katika maeneo fulani mzazi wangu babangu akaugua. Faqumtu liualijahu, nikasimama ili niwe na mtibu, niwe na mliwaza katika kule kuugua kwake. Fabainama ana inda ra'sihi, na nilipokuwa mimi nafikia upande wa kichwa chake, mata, babangu huyo akafa. Wa aswada wajhuhu, uso wake ukawa mweusi kiasi kikubwa sana. Fajarraitu alizara ala wajhi, basi nikakifinika kikwembe, yani kitambaa, nikamfinika kitambaa kwenye uso wake. Faghalabatni ainaya, macho yangu yakawa mazito kwa usingizi. Fanimtu, nikasinzia. Faidha ana birajulin lam ara ajmala minhu wajhan, hapo nilipokuwa kwenye usingizi nikamuona mwanaume ambaye sijawahi kuona mfano wake kwa urembo, yani mwanaume mzuri sana, mtu mrembo sana. Wala andhafa minhu thauban, wala sijawahi kuona msafi wa nguo zake kama yeye. Wala atyaba minhu rihan, wala hasijawahi kumwona mtu ambaye ana rehe nzuri kama yake yeye. Yarfa'u qadaman wa yadhi'u qadaman, alikuwa akitembea anyanyua mguu yuwateremsha mguu, anakuja kama anamjia yule kijana. Hatta dana min walidi fakashafa thawbu an wajhihi, na kuondoa ile nguo iliyokuwa kwenye uso wake. Wa amarra biyadihi ala wajhihi, na akapitiza mikono yake kwenye uso wa baba yangu. Faada wajhuhu abyad, na uso wa baba yangu ukarudi kuwa mweupe. Thumma wala raja, alafu hapo hapo akageuka aanza kurudi. Fataallaqtu bithawbihi faqultu lahu, basi nikamshika kwenye manguo yake na nikamwambia, man anta yarhamuka Allah, wewe ni nani? Mwenyezi Mungu akurehemu. Laqad manna Allahu bika ala walidi fi darul gharb, je, kupitia wewe Allah anambariki baba yangu katika nyumba hii ya ugeni? Faqal, akamwambia, awa ma taarifuni, je, wanijua mimi ama je hunijui mimi?
Ana Muhammadun bin Abdillah, mimi ndimi Muhammadi mtoto wa Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ana sahibu alquran, mimi ndiye sahiba wa Qurani. Amma inna walidaka, ama kuhusu baba yako, kana musrikan ala nafsihi, alikuwa ni mtu anayejinyima, anayejiibia nafsi yake. Yaani alikuwa mtu ambaye hana mema yeye, alikuwa mtu anayedhulumu nafsi yake, alikuwa mwingi wa maasi baba yako. Walakin kana yukthiru salata alayya, lakini alikuwa yeye anazidisha kunswalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma nazala bihi ma nazal, na ilipomfikia hayo yaliyomkuta baba yako kufa na uso wake ukawa mweusi kwa namna hii, staghatha bi, kataka msaada kutoka kwangu. Fa ana ghiyathu man akthara alayya as-sala, na mimi huwatetea, mimi huwasaidia wale wanaozidisha kunswalia mimi. Qal, yule kijana akasema, fantabahtu min naumi, kisha nikaamka kutoka kwenye usingizi wangu. Fakashaftu an wajhi abi, nikaenda kuufungua kwa kutazama uso wa baba yangu. Fa idha wajhuhu abyad, nikakuta uso wa baba yangu tayari umeshakuwa mweupe. Watukufu waheshimiwa Waislamu, oneni ukubwa wa salatu ala nabi. Alikuwa mwovu, hana mema mengi, amekufa katika hali mbaya, uso wake unakuwa mweusi. Mwarabu akawa na uso mweusi sana, lakini amejiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ili apate kutengenezewa uso wake urudi katika hali nzuri, azikwe bila aibu. Mtume anasema inni khiyathu man akthara alayya sala, mimi huwatetea ama mimi huwasaidia wale wanaonizidishia mimi sala. Kwa hiyo unapomsalia Mtume humpi kitu Mtume. Unapomsalia Mtume unajipatia nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwakusalia mara 10. Mwenyezi Mungu hukupa thawabu ya mema 10. Mwenyezi Mungu hukupandishia daraja 10. Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi 10. Unapomsalia Mtume unajifanya karibu na yeye. Unapomsalia Mtume unajifanya miongoni mwa hao watakaokuwa wa kwanza kutetewa na yeye siku ya Kiyama. Unapomsalia Mtume unajifanya kuwa miongoni mwa wale ambao watapata ghautha yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo mwenye kufaidika ni wewe mwenyewe kumsalia Mtume, na ukiacha kumsalia Mtume humnyime Mtume kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ameshamsalia Mtume na yuwamsalie nyakati yote, malaika wamsalia Mtume. Kwa hiyo ukiacha kumsalia Mtume humnyimi lolote, lakini wajiima nafsi yako, kwa sababu asiyemsalia Mtume hatapata fadhila hizi wanazozipata hao wanaomsalia Mtume. Kwa hiyo Waislamu, na kualikeni tuwe miongoni mwa wale wanaokithirisha na kuzidisha kumsalia Mtume. Bisirri wal jahri sallu ala rasulillah, kwa siri na kwa wazi msalieni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na ndiyo maana mliona mwanzo wa darsa hii nimeanza kwa kumsalia Mtume. Katika darsa hii kila alipotajwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama nimemsalia Mtume. Na wewe mwenye kusikiliza, mzidisha kumsalia Mtume kwa siri na kwa wazi, popote hapo ulipo, katika mambo yako yote. Salatu ala nabi ina nafasi kubwa, ina na cheo kikubwa na ina thamani kubwa na thawabu nyingi sana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.